Yaani kuna stori ambazo unazipiga ambazo hazikuingizii chochote, ambazo zingekuja kukonvert kile kiasi cha pesa zikazalisha mchongo wa pesa nyingine. Ulikuwa na fulani Jumapili, alikuja unajikuta kuna kiwango kikubwa sana cha dakika au cha pesa uliyoiweka kwa ajili ya mawasiliano umekitumia pasipo kuingiza. Kwa hiyo hata tunapozilisha simu zetu tuzilishe kwa manufaa, kwamba kupitia zile dakika ambazo umeziweka zikuzalishie kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe vijana. Haleluya vijana. Lakini hatuwezi tukasimama katika nafasi zetu na tukafika katika maeneo ambayo Mungu alitukusudia, kwa sababu tukiwa hatumheshimu Mungu kwa mali alizotupatia. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Tutaangalia pia Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 mpaka wa 21. Tutaangalia pia kitabu cha Hagai sura ya 1 mstari wa 2.
Mithali 3:9-10.
Ndio.
Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Nimeiona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake.
Amina. Mathayo 6:19.
Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitaka katika umri wa ujana ulionao upate kustawi, kuwa mwaminifu, usimuibie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa mwaminifu, usimuibie Mungu. Tenga gawio la Mungu kila unapopokea posho. Na wakati fulani tumekuwa hatutangaziani au hatuwekani sawa. Kuna yule ambaye ujira wake anapokea kwa mwezi, ni lazima ukalkulate ile pesa unayoipata kwa mwezi, ugawanye kwa 10%, uitoe ile 10%. Ile pesa usijaribu kuigusa hata kidogo, itoe vile ilivyo, ile sio kwako. Unapokea kwa siku, yaani wewe kila siku unapopokea kwa siku, kila tunapokuja ile pesa uje umeiandaa, unaitenga pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye 100% ya posho unayoipata, kwa wale wataalamu wa uchumi akitaka kukupigia hesabu, wanakuja kupigia hesabu 90%, maana ile 10% sio ya kwako. Alafu tukija tukipata neema tutaangalia namna ya mgawanyo ambao unaweza kuipangilia vizuri zile 90%. Kuna matumizi ya lazima, kuna matumizi yasiyo ya lazima. Kila matumizi pale yana asilimia za kwake. Ni namna gani ambavyo unaweza ukapangilia ambapo mwisho wa siku kwa muda fulani hahitaji kuwa na kikoba, hahitaji kwenda kuwekeza mahala. Wewe mwenyewe baada ya muda fulani unajikuta kuna kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho umefanya saving. Bwana Yesu asifiwe vijana.
Amen.
Haleluya vijana.
Amen.
Hagai 1:2.
Neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Endelea.
Endelea kidogo.
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Endelea.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ishu nyingine ni vijana tuna matumizi bila malengo. Haleluya. Wafilipi sura 3 mstari wa 12. Unajikuta umepata kiasi fulani cha pesa na ulikuwa umekipangilia issue fulani. Huwa ninajaribu kufanya utafiti mdogo mdogo, naamini pia katika hili utakubaliana na mimi. Kwa muda ambao huna pesa, kuna muda huwa unawaza kwamba nikipata kiasi fulani cha pesa nitafanya kitu fulani. Amina. Nani imeshawahi kumtokea hiyo au huwa inamtokea? Kwa wakati ambao huna pesa hiyo, unasema ila hapa nikipata kiasi fulani cha pesa nitafanya kitu fulani. Na ile pesa unapoipata kile kitu hukifanyi, kwa sababu umetoka mjini au imekukuta katika mazingira fulani, umepita, utakuta kuna huyu anachoma nyama, kuna huyu anachoma miogo, huyu anachoma mahindi. Kwa unajikuta yani kuna vitu unaanza kutumia pasipokuwa na malengo ambayo yanaharibu kile kitu ambacho ulikuwa umekipangilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa kama vijana ni lazima tujifunze kujinyima. Sio kila kitu ambacho tunatakiwa kukipata kwa wakati huo. Sio kila kitu lazima ukile kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikutana na jamaa mmoja, ni mfanyabiashara, akaniuliza kwenye habari ya sadaka ya kuwasaidia wasiojiweza. Akaniambia, sasa blaza, samahani, mimi ninajishughulisha na shughuli fulani na kipato changu ni kiasi fulani, lakini ukifuatilia vizuri sana Biblia inatuhimiza sana kujitoa na kuwasaidia wasiojiweza. Sasa blaza, hebu jaribu ujiulize, kama mtaji wangu ni kiasi fulani, ninawezaje kupangilia kwamba kuwa na ninajitoa kwa wasiojiweza? Nikamuuliza, kwa nini umesema hivyo? Nimejaribu kumfuatilia jamaa langu mmoja, amekuwa akifanya hivyo, ila mwisho wa siku alifilisika. Nikamwambia hebu jaribu kumuuliza alikuwa anatengeneza kwa namna gani. Wakati fulani tunapata changamoto, ukienda kwa namna ya mwili kama namna ya mwili, ukisoma Biblia utapokea kwa namna hivyo hivyo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo nikaja tukaja tukashauriana kidogo kwenye hicho kipengele. Sababu unapoambiwa kwamba umsaidie asiyejiweza, jitafakari, wewe unajiweza? Ninajiweza kwa kiwango fulani na ninafanya shughuli fulani. Kwa hiyo kwenye ile biashara Mungu hajazungumza kwenye habari kwamba uchukue kwenye mtaji ulionao ukawasaidie watu. Kiwango ambacho unajitoa ni kwenye ile product, ile faida inayopatikana ndiyo lazima uigawanye, ila msingi wako wa mtaji unakuwa pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama kila mtu atakuja, wewe unagusa mtaji, unagusa mtaji, mwisho wa siku utakosa pa kugusa. Lakini kama anakuja mtu kwenye ile faida, unajaribu kuwagusa wale ambao hawajiwezi, mwisho wa siku biashara yako itazidi kustawi, kwa sababu kiwango cha mtaji hakiteteleki wala hakijawahi kuguswa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.